UremboCorner huko pamoja na mimi Wilson. Ndio tumezungumza mara kwa mara katika mambo mbalimbali ya kijamii, lakini pia leo nitapenda nizungumze juu ya nizungumze na vijana au nizungumze na mtu ambaye anaelekea kuingia katika jambo zima la kuoa, jambo zima la familia. Ni namna gani unaweza kuishi, namna gani utaweza kuishi na mwenzio. Sana sana nitazungumza na kijana wa kiume, kijana wa kiume. Kabla ya yote, nitaomba waweze kusubscribe katika akaunti yangu Wilson UremboCorner, kona ambayo ina shape mambo mbalimbali ya kijamii, mambo ya aina tofauti tofauti ambayo yanaweza kujenga na kuweka katika mstari ambao ni sahihi katika kuelekea kule unakotaka, kuelekea katika mafanikio, kuelekea katika kilele cha ubora wa maisha yako, ubora, ile hali ambayo sasa ndio peak yako ambayo ulikuwa unatamania katika ndoto zako za kutamania. Ndio, karibu tena, tunaungana pamoja leo. Kama nilivyotanguliza awali, nitazungumza juu ya mwanamke, nitamwelezea mwanamke ambapo wewe kijana wa kiume utaweza kumuelewa kabla hujaingia kwenye ndoa, kabla hujaanza mahusiano, kabla au unakutana na changamoto mbalimbali, unakutana na mazingira mbalimbali ambayo yapo ni wewe na mwanamke, taweza kukusaidia kujua tayari kwamba mimi niko na mtu gani, nipo na mtu ambaye naendana vipi, naendana naye vipi, nitaenda naye vipi. Maswali yote hayo utaweza kujiuliza, utaweza kupata majibu hata kabla hujaweza kuingia katika hiyo taasisi. Maana ndoa ni taasisi, ndoa ni taasisi. Kijana wa kiume, mwanaume, mtu mzima, jinsia ile ile ambayo nazungumzia, mwelewe mwanamke katika staili moja, mwelewe katika njia moja au nyingine. Mwanamke ni mtu ambaye ulipewa kama msaidizi. Katika mapokeo, katika maandiko tunajua kwamba mwanamke tumepewa kama msaidizi. Msaidizi ambaye utakuwa naye katika maisha, utaungana naye, utaenda katika mji wako, mtafight for life pamoja. Together, maisha yanaendelea, siku zinasonga, mnazikana, maisha ndio yanavyotaka. Mwanamke amekuwa na changamoto mbalimbali toka enzi na enzi. Ndio maana unakuta kuna kampeni mbalimbali za kuweza kumkuza mwanamke, kumweka katika mazingira ambayo mwanamke sasa naye awe katika haki sawa na wanaume. Lakini pamoja na yote, tukizungumza huyo huyo mwanamke, mimi nimseme katika hengo ambayo nipo nayo mimi ni hengo ya madhaifu ya mwanamke. Mwanamke huyu huyu ambaye ameambiwa kwamba utaishi naye kwa akili uishi naye kwa akili, ndio mwanamke naweza nikamweleza ni mtu ambaye anapenda kubembelezwa, ni mtu ambaye anapenda vitu vizuri, ni mtu ambaye yuko tayari akukane, ni mtu ambaye yuko tayari akane kitu chochote ambacho kitahatarisha amani yake, kitu ambacho sasa kitahatarisha furaha yake. Mwanamke ni mtu ambaye ni yeye anajibeba yeye, ni mtu ambaye kama furaha yake ipo kwako atakupenda, kama furaha yake ipo kwako yuko tayari katika lolote lile. Ndio maana unaweza kukuta matukio mbalimbali tu ya kuhatarisha tu. Mifano midogo, unakuta mtu anasema kwamba mwanamke unaweza kuwepo naye akakwambia kwamba naogopa nje kuna giza, lakini kama amempenda mtu yuko tayari atembee usiku wa manane amfate gizani. Unauliza umefika vipi? Ametembea, lakini kwa kile ambacho tayari yeye amekidhamiria rohoni mwake. Mwanamke nyakati tofauti tofauti, tunaona wanawake wakipigana katika nyakati tofauti tofauti, lakini yote ni katika kutii nafsi zao, kwa sababu kwa haraka haraka mwanamke unamuona katika hali ya ubinafsi, ni mtu anayejipenda yeye kwanza, ni mtu anayejipenda yeye naturally. Mwanamke anakuwa ni mtu ambaye sasa ni binafsi kwa namna moja au nyingine, anaweza akasema ana ubinafsi fulani usipoujua, yani anataka kila kitu kiwe chake, kila kitu kianzie kwake, na hiyo imetengenezwa na theory mbalimbali ambazo zimekuwa zikitueleza kwamba cha mwanamke ni chake, lakini cha mwanaume ni chake na cha mwanamke ni chake na cha mkewe. Unaona, hiyo inamweka mwanaume katika hali ambayo ina ukakasi kidogo, ukija kuangalia kwamba wote wameumbwa katika mazingira ambayo ni sawa. Umepewa kwamba umtunze, umepewa kwamba wewe ni kiongozi, ni kichwa, lakini kuna mazingira ambayo tumeweza kuyatengeneza yanakuja kusumbua hiki kizazi. Hiki kizazi ndio.
Kingine pia nizungumze, mwanamke pia ni mtu wa kununa. Ni mtu wa kununa. Yaani usitarajie kwamba utakaa na furaha wakati wote na huyo mwanamke. Hapana, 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 hapana. Mwanamke anaweza kanuna automatic. Automatic tu. Na sana sana anapoona kwamba umeanza kugrow, yani wewe akili yako kwake inapungua, atataka attention. Mwanamke mtu wa attention. Anataka sasa akili iwe kwake, yani umwaze yeye muda wote, uwaze maslahi yake yeye kwanza. Maslahi yake yeye ni vipi? Mwanamke sio mtu wa moja kwa moja kuangalia kwamba kesho. Hii ni tofauti na mwanaume. Mwanaume ujue yeye anaangalia kesho, itakuwaje? Hiki kesho hii. Sasa mwanamke yeye ajiulize zaidi maswali hayo. Mwanamke mara nyingi anapenda leo, leo, leo. Ndio maana mwanamke unaweza kukuta akataka labda mtu anunue gari. Leo kamnunulia labda let's say, sijui mambo ya magari magari sana, lakini leo kamnunulia brand fulani ambayo ni mpya ya sasa. Leo kesho hiyo brand haipo tena, hata uitaka. Haijalishi ni gharama gani umenunua ile kitu. Hata kama ni simu umenunua, haijalishi ni gharama gani. Hapana. Tayari ishaisha. Si unanielewa? Kwa hiyo mwanamke ni mtu wa fashion, fashion. Yes, fashion. Vitu vya fashion, vitu vya wakati huu. Ndio mwanamke anapenda leo, yani ndio. Sisemi kwamba ninalenga moja kwa moja, lakini si generalize, yani ni kwa ukubwa wengi ni watu wa fashion. Fashion ndio maana hata unakuta katika mavazi fashion za wanawake ni nyingi, yani zinabadilika kila baada ya miezi miwili mitatu, fashion ni mpya, yani ni watu wa vitu vipya vipya. Si unanielewa? Ndio. Hayo pamoja na mambo ambayo lazima uwe nayo makini, yani ujue kwamba unaingia kukabiliana na mtu wa namna gani. Ni mtu ambaye atabiriki, ni mtu ambaye yani sio ushawahi kushika kitu gani kinachoteleza, yani ukikishika hivi kinaponyoka hivi, ukishika hivi kinaponyoka, yani sio kama unanielewa. Ni mtu wa staili hiyo, yani usitarajie kwamba utamshika, hapana. Utaishika akili ya mwanamke ni ngumu sana, labda yeye ashike akili yako, yani apende kitu kwako, I say utaenjoy. Yuko tayari asile, yuko tayari alale njaa kwa ajili, yani ni kile kinamfurahisha yeye. Yes, huyo ni mtu ambaye ni mwanamke tunamzungumzia, ambaye unajiandaa naye, ambaye sasa au upo naye lakini unashindwa kumuelewa. Unashindwa kumuelewa kwa sababu mbona ananuna, mbona yeye yupo comfortable, ila anataka sasa apate attention, eh? Apate attention. Sasa hiyo itakusumbua. Unakiuka, unapambana nayo vipi? Ni mtu ambaye ucheze na akili, cheza na saikolojia. Cheza na saikolojia, usijimimine kupitiliza. Usimpe muda sana. Usimpe muda sana. Nenda naye, nenda naye, nenda naye katika mazingira ambayo sasa na wewe unaangalia. Maana ukijitoa sana ile sasa anaichukua kama opportunity. Mwanamke ni rahisi sana kuchukulia ile nafasi ambayo umempa. Mtu mmoja alisha kuniambia akasema, bwana, mimi nilikuwa na tabia narudi mapema nyumbani. Narudi mapema nyumbani. Wakati mwingine namsaidia mama kazi. Sasa alipomsaidia mama kazi, zile shughuli sasa mama akaziondoa kwenye ratiba yake. Akaziweka tayari kwenye ratiba ya yule bwana. Sio unanipata? Kwa hiyo sasa hiyo tayari ikamtengenezea, tayari ashakamatwa, amekamatika. Yaani mwanamke ni mtu wa opportunity ya staili, haachi nafasi katika kile ambacho kinafurahisha, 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 kinafurahisha yeye. Kwa kumalizia niseme swala la kudhalilika sio la mwanamke. Swala la kudhalilika sio la mwanamke. Mwanamke hapendi kudhalilika. Mwanamke anapenda apetipetiwe, awekwe yeye kipaumbele. Yes, apewe yeye kipaumbele. Apewe kipaumbele. Na kile kinachomfurahisha yeye ndio kiko kwenye akili yake. Kinachomfurahisha yeye kiko kwenye akili yake. Mwanamke sio mtu ambaye future anayoipanga yeye ni ile ambayo sasa inaenda na jana, I mean, inaenda na kesho na leo. Isiende kesho peke yake. Mwanamke sio mtu ambaye atavumilia mateso wakati mrefu. Hapana, hatavumilia. Usifikirie hivyo. Mwanamke mtaenda wote klabu, mtatumia kabisa. Hiyo nataka bwana, imebaki ya kesho. Tutumie. Lakini kesho mkiamka anataka supu. Anaamini kwamba huwezi kukosa. Anaamini kwamba huwezi kukosa. Hiyo ni nature, ni nature, ni nature iliyopo.
Well, with time, we have come to the end of the International Rights.
Usifikirie kwamba ni huyo wa kwako tu.
Thank you so much for being with me.
Usifikirie kwamba yule ambaye upo naye so special.
And right now, we are closing off.
Hapana.
And we wish you a wonderful day, all the way.
Na mara nyingi vitu hivi vinafanyika tayari.
And we meet again tomorrow, same time, same place, right now.
Katika kumalizia, nizungumze kidogo na watu ambao wapo kwenye ndoa.
Chatting.
Kabla hamjawa kwenye ndoa na mkiwa kwenye ndoa, mazingira yanakuwa tofauti. Tayari huyu ashajizilishia uhalali fulani, ashakumiliki, ashatengeneza. Sasa anaona hapa umwambii kitu, tayari mshamaliza hilo. Yeye sasa ana control, kwa sababu mwanamke anataka ashike ubongo wa yule ambaye yupo naye. Sasa ukikuwa mwepesi wa kushikwa, umekwenda na maji. Ndio umekuta wanaume, kuna nyakati fulani wanaume walikuwa wanakufa sana, wanakufa wajane wanakuwa ni wengi kuliko wagane, unashangaa. Yes. Kwa hiyo unakuta yule mwanaume amejitoa sana kwa yule mwanamke, amejitoa sana kwa yule, hajaishi naye kwa akili, si unaelewa? Usijimimine kupitiliza, weka akiba. Akiba ile sasa itakusaidia ambapo utabanwa, kwa sababu mwanamke atakuweka kwenye mabano. Utakapobanwa ile akiba yako sasa itakulinda. Akiba gani nazungumza? Ni akiba ya nafsi yako. Penda, jipende na wewe, usipende kupitiliza. Maana kuna mtu anapenda kupitiliza, utakonda. Unakuta wanawake ni wengi ni wana miili, wana nyama, wamenona, lakini unakuta baba kakonda. Huyo baba amejiachilia sana, amejimimina sana. Ndio hayo yote nazungumza kwa experience, yote nazungumza katika jamii inayozunguka. Hayo yote nazungumza kulingana na watu naokutana nao, watu mbalimbali wanazungumza na mimi, wananielezea changamoto zao na kwa namna gani na washauri na kwa namna gani tunayajenga ili uweze kuishi, ili uweze kuingia katika ndoa ambayo haitakupa stress, ambayo hautoijutia, ambayo hautoilaumu kwamba Mungu umenipa mtu wa hivi. Ndiyo, Mungu amekupa, ndio uliyemtaka huyo mzuri nini na kila kitu, lakini umeshindwa kuishi naye kwa akili. Tulivyokuwa kwenye uchumba alikuwa anaishi vizuri, anapeti peti, ndio. Na watu wengine hawafungi ndoa, wanapenda kwamba waishi maisha yale ambayo kila mtu anakuwa anajua ajui, yani kila mtu yupo kimtego mtego pale, mahaba yapo, mapenzi yapo. Lakini mnapoingia kwenye ndoa, kuna watoto, kuna majukumu, kuna nini, vile vingine pia vinapunguza upendo, vinapunguza upendo. Ndio nipende niishie hapo. Maswali mengine tukutane kwenye comment, tukutane katika platform tofauti tofauti. Facebook napatikana kutumia Wilson UremboCorner, au ukiandika UremboCorner TZ unanipata, au unaweza kuandika Master Beats, Beats Masters unanipata. Mazingira yote hayo tunakutana, tunashauriana, tunaelezana. WhatsApp number ukiangalia kwenye platform zangu unapata mawasiliano yangu, tunazungumza mambo mbalimbali, mambo mbalimbali ya kijamii, tuna share, tuna share, tuna share, tuna share. Nipende kukushukuru kwa kuendelea kuwa na mimi. Nipende kukushukuru kwa kuendelea kujitoa kufuatia video zangu. Ni mafundisho ambayo wakati mwingine yanagusa maisha ya mtu mmoja mmoja, kwa sababu napata feedback. Niseme asante. Endelea kusubscribe katika akaunti zangu, endelea kuwa pamoja. Keep